Tazama An-Nisaa TV.
Allahu al-Haqq jalla jalaluhu atuambia katika aya 219, wayasalunaka anil khamri wal maisir. Hizi aya za kuuliza, wanaouliza hapa ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, pamoja na maswali manne au matatu yanayokuja mbele. Yote haya maswali yameulizwa na masahaba. Swali la kwanza al-khamr wal maisir ni sahaba waliouliza. Swali la pili al-infaq ni masahaba wameuliza, wayasalunaka madha yunfiqun. Swali la tatu swali la mali ya mayatima wameuliza masahaba. Swali la nne swali kuhusu mwanamke akiwa katika hedhi, hukumu yake inakuwaje, ni masahaba wameuliza. Na baadhi au nyingi katika hizi haya maswali kuna sababu, kuna jambo ambalo liliwatokea masahaba ndipo wakakimbia mbio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumuuliza maswala haya. Kwa hivyo katika hii silsila ya maswali yameshikana kwa pamoja maswali haya manne. La kwanza ni hili la al-khamr wal maisir. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na riwaya nyingi zinaishiria kama walivyopokea ulama wa at-tafsir kina Ibn Abi Hatimi na wengineo kutoka kwa Ibn Abbas miongoni mwa masahaba na wengineo kadhalik, ya kwamba aliyeuliza hasa hili swali ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Umar ibn al-Khattab akamwambia, ya Rasulullah, ya Rasulullah, bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Ewe Mtume wa Allah, hebu tubainishie kuhusu hukumu ya tembo, bayanan shafiyan, bayana ya wazi, tuelezee hasa waziwazi hukumu ya tembo ni hukumu gani. Katika riwaya nyingine bayana shifain, bayana ya kutosheleza, bayana ambayo sisi tutatosheka, tutakuwa hatuhitaji tena kuuliza. Ikaja hii aya ya kwanza, yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir, mpaka mwisho wa aya. Tutaona wakati tunasherehesha aya hii kwamba Umar ibn Khattab alirudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza tena Mtume alayhi salatu wasalam swala hili hili, akamwambia ya Rasulullah, bayin lana fil khamri bayanan shafian, tubainishie hukumu ya tembo, hukumu ambayo itakuwa wazi ya kutosheleza. Kateremka aya nyingine iko suratu Nisa, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata, suratul ma la sio innamal khamru wal maisir, an-nisa sah, inna ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Akakaa Umar bin Khattab akarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza tena mara ya tatu, ya Rasulullah, bayin lana fil khamri bayanan shafiyan, ya Mtume wa Allah, hebu tubainishie kuhusu tembo bayana ambayo inatosheleza, itakuwa wazi ya kutosheleza. Ndipo ikashuka sasa aya ya suratul Maida ile aliyosema ndugu yetu, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hiyo ndio ikawa aya ya mwisho. Umar ibn Khattab kusikia aya hii akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, intahaina, kwisha. Tutakuja kubainisha inshallah hizi marahili ambazo amezitaja Allah subhanahu wa ta'ala na makusudi yake. Kwa hivyo aya hii sababu yake ni hili swali ambalo wameuliza sahaba, akiwemo mmoja wao Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, au yeye ndiye hasa zaidi aliyekusudiwa, maana alikuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam swala hili. Kwa hivyo jawabu ikatoka kwa Allah azza wa jalla, yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusu khamr, ulevi, wal maisir na kamari. Jawabu, qul, sema ya Rasulullah, fihima, muna ndani yake hayo mawili, Ithmun kabirun, kuna ithmu kubwa. Wa manafi'u linnas, namuna ndani yake kadhalika manufaa kwa watu. Wa ithmuhuma, na ithmu iliyoko ndani ya tembo au levi na kamari, akbar, ni kubwa zaidi, min naf'ihima, kushinda yale manufaa yaliyomo ndani yake. Hii ndio jawabu ya swali la kwanza. Alafu kukatokea tukio lingine, likaja swali la pili, wayasaluna madha yunfiqun, tutakuja hapo. Ma maana al-khamr? Nini maana ya khamr? Wanazuoni wa lugha ya Kiarabu watuambia al-khamru kullu ma khamara al-aqla. Khamru ni kitu chochote ambacho kimefinika akili. Khamara maanahu ghatta, jambo ambalo limefinika. Katika lugha ya Kiarabu nikisema khamara ni kufinika. Kwa hivyo kullu ma khamara al-aqla ni kila kitu ambacho kinafinika akili. Mwarabu anasema khamartu al-inaa, au aweza kukwambia khamiri al-inaa, maana yake akwambia finika hiki chombo. Kuna chombo mbele yake, sasa kikwambia khamiri al-inaa, finika chombo hichi. Mtandio anaojifinika nao mwanamke kichwa chake inaitwa khimar. Khimaru almar'a. Imeitwa khimar kwa sababu inafunika kichwa cha mwanamke na kumstiri kutokamana na ghita. Khimar ni ghita. Kwa hivyo lugha ya Kiarabu khamara bimaana ghatta. Kwa hivyo khamru imeitwa khamru li'annahu yughatti, kwa sababu inafunika akili. Akili inakuwa ipo lakini imefunikwa, inakuwa haifanyi kazi. Kwa lugha nyingine sahali unaweza kusema akili imekuwa dysfunctional, haifanyi kazi. Ipo, si kwamba haipo, mtu amekuwa mwendawazimu akili yake imetoweka, haipo kabisa, la, mawjud al-aql lakinahu mughatta. Hii ndio maana ya khamri katika lugha. Ndipo kutokamana na taarifu hii ya khamri, wanazuoni wakasema na jambo lolote ambalo kadhalika litapelekea katika natija hiyo hiyo ya kufunika akili inachukua hukumu ya khamri. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema katika hadithi sahih, kullu muskirin haram, kila jambo ambalo linalewesha ni haram, kwa sababu kila kinacholewesha kinafunika akili na kila kinachofunika akili ni haram. Kwa hivyo angalia jambo lolote ambalo linafunika akili, kwa maana kwamba inafanya akili haifanyi kazi, hukumu yake na hukumu ya khamri ni moja, ambayo ni uharamu. Sawaun kana mashruban, iwe ni kinywaji, au maakulan, au ni chakula unakula au unatafuna, au mustanshaqan, au ni jambo ambalo unalivuta. Haya maneno ya wanazuoni wanasema fa kullu ma khamara al-aqla, kwa hivyo kila kitu ambacho kinafinika akili, yakhudhu hukma al-khamri, inachukua hukumu ya muskir, jambo la kulewesha. Sawa sawa liwe jambo hilo ni maakul, ni mashrub kama vile tembo. Na khamru ambayo iliyozungumzwa hapa, iliyokusudiwa zaidi ni khamru madha? Khamru katika lugha ya Kiarabu ni khamru al-inabi, kwa kulingana na maelezo ya baadhi ya wanazuoni wa lugha wanasema nikisema khamru ni khamru al-inabi, lakini si lazima, kwa sababu khamr haitokamani na inabi peke yake. Inab ni zabibu. Zabibu, lakini zabibu ikiwa imekauka, kabla haijakauka inaitwa grapes Kiingereza, inaitwa inab Kiarabu. Kwa Kiswahili Kiarabu inab ni yale matunda, kisha kuna zabib. Zabib ni yale matunda ya grapes yakiwa yamekaushwa, kwa Kiingereza inaitwa raisins. Kabla yake inakuwa grapes.
Ikikaushwa inakuwa raisins, inatolewa zaka ikiwa imekaushwa. Kama vile tamr, kabla haijakuwa tamru ikimekaushwa dates, kabla yake ilikuwa rutab. Rutab ilikuwa ni fruit, unaweza kula kama fruit, alafu inakaushwa inakuwa tamri, ndio inatolewa zaka. Kadhalika inab inakuwa ni matunda ya inab, grapes, inakaushwa inakuwa raisins, ikishakaushwa ndio inatolewa. Haitolewi zaka ikiwa matunda, kama vile tamru haitolewi zaka ikiwa ni matunda rutab. Tunaelewana vizuri? Sasa jina la Kiswahili la grapes kabla haijakaushwa inaitwaje? Hivyo hivyo zabibu. Twende na zabibu. Sasa al-khamru inatokamana na zabib au inatokamana na tende? Qur'ani ndio imebainisha hivyo. Qala Allah Ta'ala fi surati an-Nahl, wa min thamarati an-nakhili wal-a'nabi tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Na kutokamana na matunda ya wa min thamarati an-nakhili, na kutokamana na matunda ya mitende ambayo ni rutab, ni mitende. Wa min thamarati an-nakhili wal a'nabi, kutokamana na tende na kutokamana na hizi grapes, tattakhidhuna minhu sakaran, mnachukua mnatengeneza ulevi. Ulevi unatokamana na haya matunda mawili. Hii ni kulingana na wakati wa nyuma. Zaidi ulevi wao uko unatokamana na ima tende. Tende inatengenezwa inakuwa nabidh. Nabidh ni nabidhu tamr, na khamru ni khamru al-inab. Lakini lugha ya Qur'ani yote hiyo ni sakaran, yote ni ulevi. Ingawa lugha ya Kiarabu imekuja baadaye kufafanua, hata baadhi ya fuqaha kama vile Abu Hanifa amesimama na rai ambayo wanazuoni wengi wamesema ni marjuh. Kwake yeye, kulingana na rai yake, al-khamru huwa khamru al-inabi, amma ma kana muskiran min at-tamri wa ghayrihi kal-asali falaysa khamra, yusamma indahu nabidhan. Hizi ni istilahati za fuqaha, lakini hazina athari kubwa sana kwa sababu mwishowe hukumu yake yote ni ulevi. Almuhim ni kwamba hata kuna baadhi ya ulama wametaamali hii aya wakasema hii aya ni ishara ya kwamba enyi Waislamu jueni ya kwamba kule mbele kuna maamrisho yanakuja kuhusiana na hiki kilevi au na haya mambo mawili ambayo yanapelekea katika ulevi. Kwa baadhi ya ulama hii aya ya sura An-Nahl ni ishara ya kwanza kwa Waislamu ya kwamba haya mambo mawili angalieni, kule mbele kuna amri inakuja, ambayo amri ya kwanza ni yasalunaka anil khamri wal maisir. Ma hiya al-ishara? Ishara ni kwamba Allah azza wa jalla baada ya kusema tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasanan, akasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun. Akataja ya kwamba muna katika haya mawili alama kwa wale walio na akili ya kuelewa uwezo wa Allah subhanahu jalla wa ala na kudra yake, kwa wale walio na akili. Lakini ametaja ulevi. Sasa ulevi na kuwa na akili ni vitu viwili mbalimbali. Kwa hivyo kuna ishara ya kwamba huwezi kuwa na akili ukiwa ni mlevi, ni mpaka uwe nje ya halati sukri ndipo uweze kuwa na akili ya kuelewa kudra ya Allah azza wa jalla. Hadhi ishara ila ma yati min al-ahkami ba'da. Kwa hivyo enyi Waislamu mnatakiwa muwe na akili na mujiepushe na mambo ya ulevi, kwa sababu ukiwa mmelewa hamwezi kuwa min dhimni au min jumlati liqaumin yaqilun, hamwezi kuwa katika qaumin yaqilun na nyinyi mmeingia katika sakara. Si kama tunaelewana katika aya hii. Sasa al-khamru kullu ma khamara al-aqla min mashrubin au ma'kulin au mustanshaqin. Hiyo tumemaliza. Kwa hivyo mtu akikuletea Kwamba kuna kitu cha kutafunwa, kitu kinacholiwa au kinatafunwa, akakwambia dalili ya kwamba hii ni haramu iko wapi? Mbona sioni aya? Mwambie si lazima uone aya imetajwa ndani yake alqat, gati, si lazima, au mira, si lazima, kwa sababu Qur'an ina kwenda kwa uslub wa al-ijaz. Qur'an ni maneno ya Allah Azza wa Jalla, na maneno ya Allah ni maneno ya balagha, si maneno ya kutaja kitu kimoja baada ya chingine, kimoja baada ya chingine. Allah Azza wa Jalla anakutajia kaida. Allah Azza wa Jalla anakupa mwelekeo, anakupa uongozi, anakupa guideline, principle ambayo unasimama nayo. Principle ile ndipo wewe unaitumia juu ya jamii at-tafri'at wa jamii tafasil. Ile principle wewe unaitumia katika details zote za maisha yako. Usisubiri Qur'ani kukwambia hili jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani. La, Qur'ani haiji hivyo. Si haya maneno ya Allah Azza wa Jalla. Maneno ya Allah Azza wa Jalla yanakuja hivi: wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Full stop. Kwa hivyo halali kwa Allah Azza wa Jalla ni tayyibat. Wewe Allah Azza wa Jalla amekupa akili na fahamu, angalia ma hiya tayyibat. Hii ni principle, guiding principle ya kwamba vitu vya halali la budda an takuna tayyiba. Wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith, na kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kuwaharamishia umma wake vitu vyote ambavyo ni khabitha, vitu vichafu, viovu, vyenye madhara. Kaa uangalie kila kilicho na madhara ujue ni haram. Guiding principle. Haya ndio maneno ya Allah Azza wa Jalla. Kwa hivyo usikubali maneno ya wale wababaishaji anayekuja kukwambia iwapi aya, iwapi hadithi kwamba hii ni haram, iwapi aya kwamba hii ni haram. Haya si maneno ya Allah Azza wa Jalla kwamba unataraji akwambie kadhaa kadhaa kadhaa. Qur'ani haiji kwa mfumo huo, wala maneno ya Allah Azza wa Jalla hayasemwi kwa mfumo huo. Ni maneno ya balagha, maneno ya fasaha, na ufasaha maana yake ni ijaz. Mtu fasih anapozungumza fasaha anazungumza kwa ijaz, maneno mafupi, maneno kidogo. Ndio maana katika muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa jawami'ul kalim. Jawami'ul kalim ni maneno kidogo, lakini ukija ukitaamali maneno yale na kuyazingatia, unaandika kurasa na kurasa, unazungumza kwa masaa na masaa yale maneno ya jawami'ul kalim. Kaja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah ausini, ewe Mtume wa Allah nipe wasia. Aambiwa la taghdab. Ni maneno mawili, la nahiya, taghdab fi'lun mudari' majzumun bila nahiya wa alamatu jazmihi as-sukun. Maneno mawili yamemalizika. Huyu bwana astajabu, ya Rasulullah, mimi nilitaraji wasia utakuwa mrefu. Aregelea ausini, aambiwa la taghdab. Maneno yale yale mawili, ausini, aambiwa la taghdab, akaenda zake. Jawami'ul kalim. Ukija ukitaamal huu wasia, unakuta ni wasia ambao umebeba robo ya maisha yako yote. Robo ya maisha yako yote yamebebwa katika hizi kalima mbili. Kwa sababu amali unazozifanya Muislamu ima ni khairi au ni shari. Shari anayoifanya Muislamu ima inatokamana na ghadhab au inatokamana na shahwa. Intaha. Angalia balagha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shari yote anayoifanya mwanadamu inatokamana ima na hasira au na shahwa. Taban ma'a shubuhat. Sasa taamal balagha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jawami'i al-kalim. Ndio maana Allah azza wa jalla akasema innamal khamru. Akisema innamal khamru imetosha. Humo ndani kumeingia vyote vinavyoliwa, vinavyotafunwa na vinavyonuswa na vinavyovutwa kwa hewa ambavyo vinafinika akili. Limadha? Bi ayi dalil?
Kwa dalili ya kwamba maana ya khamru ma ghatta ish al-aql. Khamr maana yake ni kilichofunika akili. Fayakhudhu hukmahu, kwa hivyo inachukua hukumu yake.
Unatazama An-Nisaa TV.